Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ashukuru Allah subhanahu wa ta'ala, Mola na mlezi wa walimwengu. Rehma na amani zimwendee Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na maswahaba wake na Waislamu wataifata sunna za Mtume na kuiga mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa wale wataesimama kwenye sunna za Mtume. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na pale tuliposimama kwenye darasa letu la wiki iliyotangulia. Tulikuwa tunazungumzia masala ya wali kujiziwia kumuoza binti yake, aidha dada yake, au yoyote yule ambaye yeye ni msimamizi wake, akawa amejizuia kumuoza kwa sababu ambazo anaziona yeye kwamba hafai kumuoza yule mkwe wake ndoa hiyo. Na tukaeleza msimamo wa sheria kuhusiana na jambo hilo, iwapo atakuwa ana sababu za kueleweka na ambazo zinakubalika kidini, au pindi atapokuwa hana sababu za kueleweka, lakini ameamua tu kwamba mimi simuozeshi binti yangu au dada yangu au ninayemsimamia. Tukaeleza tofauti ya kwamba atapokuwa yule mwenye kuolewa ni mdogo wa umri, hawezi kuchukua maamuzi au hajui kupambanua mambo kadiri yalivyo, na baina ya kuwa mtu mzima ambaye ana akili na anajua mambo yalivyo, tofauti katika hali kama hizo. Kwa leo tutazungumzia walii wa ndoa hayupo, kisha anawakilisha mtu mwingine asimamie kumwozeshea binti yake au dada yake. Yuko hai lakini hayupo eneo lile ndoa inafanyika, anawakilisha mtu. Au mwenye kuoa hayupo pale ndoa inafanyika, yuko sehemu nyingine, anataka kuoa sehemu fulani, anawakilisha mtu awe ndiye ataoa kwa jina lake, yani alwakala au tawkilu fi nikah, kuwakilisha katika suala lote la ndoa, yani iwe mwenye kuoa awakilishe au mwenye kuolewa, yani mwenye kufungisha ndoa wali awakilishe. Hili jambo lina asli katika sheria ya dini au ni jambo tu tunajaribu watu wanalifanya kwa sababu tulimalizi tatizo? Ikieleweka kwamba zinaweza kutokea hali fulani, mtu amechukua maamuzi ya kuoa na ameshapanga muda, akatokewa na safari ya dharura, ghafla akatoka, halafu hajarudi muda ule waliokubaliana kwamba ndoa ifanyike. Je, achelewe au ndoa icheleweshwe mpaka aje, au inafaa aweke mtu mwingine naibu wake au wakili wake aje kuoa kwa jina lake?
Na inawezekana pia wali wa ndoa ambaye ndiye atatoa mkono siku ile ya ndoa atokewe na dharura, asiwepo karibu kwa safari au kwa maradhi yatayemfanya hawezi kutamka, ndoa itakuwaje? Ndio maana pakaja ili suala la alwakala, kuwakilisha. Kuwakilisha, ndugu zangu Waislamu, ni neno la Kiarabu la asili yake ni Kiswahili, ni hivyo hivyo. Alwakala, kuwakilisha kwa Kiswahili ni jambo ambalo kisheria limethibiti kwenye mambo ya ibada zinazokubali kuweka mwakilishi kama zote, kwenye shughuli ambazo zinakubali mtu kumwakilisha mtu, mtu anaweza akamwakilisha. Biashara mathalan, unataka kununua nyumba, we haupo, unamwapa fulani kaninunulie. Inajuzu kuweka uwakala, mtu akaenda akawa wakili wako kwa kununua kitu fulani, akawa wakili wako kwa kuuza kitu fulani, wewe umempa majukumu ya kuuzishie. Inajuzu. Inajuzu wakili akufanyie ibada kama hija. Na mimi nimeshaandaa nauli ya kwenda hija, lakini ukaumwa, uwezo wa kwenda hakuna, nguvu haziwezi tena kunyanyuka uende. Una uwezo wa kumtuma mtu akahiji kwa jina lako na hija ikaja kwako wewe, kwa sharti tu awe yule atayekwenda kukufanyia hija na yeye akishatanguliza hija yake, kisha hiji ona mpata nauli, anakwenda anafanya ibada ya hija kwa jina lako, kama ilivyothibiti kwa Bwana Mtume alayhi salatu wassalam. Alimuona mtu yuko anaitika labbaik allahumma an Shubruma. Mtume akauliza ma Shubruma tu, huyu Shubruma nani? Akamwambia qaribun li au akhun li, ni ndugu yangu au ni mtu wangu wa karibu, ameumwa hakutokea. Mtume akamuuliza ahajajta an nafsik, ulishawahi kuhiji hija yako wewe? Ule akasema hapana. Akasema basi huji an nafsik, kama haujawahi kufanya hija hii fanya kwa ajili ya nafsi yako, kisha mwakani uje sasa kumfanyia Shubruma huyo ambaye ulitaka kumfanyia hija. Kwa hivyo kuonekana sharti kwenye ibada ya hija ambayo unamsimamia mtu mwingine, inatakiwa wewe wakili tayari huo umekwisha hiji kabla. Ukija kuhiji kwa jina lake inakubalika, lakini ukija kuhiji ibada ya hija yako ya mara ya kwanza ukaimpa mtu mwingine haikubaliki. Tayib, kwa sababu hauwezi kufanya jambo lenye hauna, umuhijie mtu na wewe hauna hija, haikubaliki. Kwa hivyo kuwakilisha ni kitendo kimo katika maisha ya Waislamu. Kwenye biashara, Bwana Mtume alayhi salatu wassalamu alimwakilisha Urwa al-Bariqi aende sokoni kumtafutia mbuzi wa kuchinja Eidul Adha. Akaenda akamnunulia, kisha alinunua na akauzisha. Ikawa ni dalili ya kwamba inajuzu kumtuma mtu kukununulia kitu au mtu kukuuzishia kitu. Kwa sababu Mtume alimpa akamnunulia mbuzi, akampa dinari 2, akenda akanunua mbuzi 2. Mtume alihesabu kwamba atapata mbuzi mmoja kwa dinari 2, lakini yeye alipokwenda Mwenyezi Mungu akamjalia, labda alikwenda mapema, Allah akamjalia akapata mbuzi wawili kwa dinari 2, kila mbuzi dinari. Alipokuwa njiani anarudi, akakutana na watu sasa wale wanakuja nyuma, kuta soko ndio imesha tayari, yeye ashanunua. Bwana unauzisha? Akaona Mtume amenituma mbuzi mmoja, sasa nimpelekee mbili. Mwenyewe tu ikamjia hisia auzishe mmoja, akauzisha ile mbuzi mmoja dinari 2. Na akaja kwa Bwana Mtume alayhi salatu wasalam na mbuzi na dinari. Alipofika kwa Mtume alayhi salatu wasalam, akamwambia mbuzi hii na pesa zako hizi.
Kwa hiyo nini tena, mimi nilikwenda nikapata mapema, nikawapata mbuzi wawili, baadaye alipokuja mtu kutafuta nikamuuzia. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wassalam akamwombea baraka kwenye mauzo yake, kila atapokuwa anauzisha apate wepesi. Na hii dua ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam ikawa na faida sana kwake kwenye maisha. Wanasema Urwa alitakiwa kuwa mfanyabiashara mkubwa, hakusudii kuuza kitu isipokuwa kitapata wateja, kutokana na baraka ya dua ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hadithi ikawa ni ushahidi wa kwamba mtu anaweza akamwakilisha mtu kumfanyia biashara. Wewe ukakaa, yeye akafanya, halafu akakuletea, ima akununulie au akuuzishie. Taib. Na pia wakala inaweza ikaenda kwenye mambo mengi. Mtu anataka kuoa, inabidi anamtuma mtu, yeye atakuwa ana udhuru, ule mtu ndo anakwenda. Au anatoa talaka ya mke, au anampa wakala mme wa, yani mtu fulani kwamba hii talaka yani mpe mke wangu, au mwambie mke wangu kwamba mimi nimemwacha. Anamwakilisha ule mtu afikishe ule ujumbe. Kwa hivyo haya yote ni katika mambo ambayo kidini yanaruhusiwa, kwa sababu kuna uwezekano mtu akashindwa kufanya jambo kwa sababu fulani na linahitajika. Kumbe Uislamu uliwekee wepesi wa kulifikia. Taib, taarifu alwakala, kuwakilisha maana yake ni tafwidhu shakhsin ma lahu fi'luhu mimma yakbalu niyaba ila ghairihi liyafalahu fi hayatihi. Kuwakilisha ni mtu kumwachia majukumu mwingine kwenye yale mambo ambayo yeye anaruhusiwa kisheria kuyafanya. Hauruhusiwi kumwakilisha mtu mambo wewe hauruhusiwi kuyafanya. Kuwakilisha mtu kwenye mambo ambayo wewe unaruhusiwa kuyafanya, ayakutekelezee kwa kuwa wewe hauwezi kwa dharura fulani. Tena yawe ni mambo ambayo yanakubali mtu kumsimamia mwingine, yanakubali mtu kumsimamia mwingine, mimma yakbalu niyaba, mambo ambayo yanakubali mtu kuwa mahala pa mwingine. Bimaana mtu akimwakilisha mwingine kwenye jambo halikubali badala, haikuna uwakili. Mfano, mtu ameua, kwa hivyo alqisasu alaihi, lazima afanyiwe kisasi. Akasema mimi kwa kuwa ni tajiri, akatafuta tu mtu wa chini chini, akampa pesa familia yake nani, eba mimi nimewakilisha huyu ndo auawe mahala pangu, yeye apone. Hiyo wakala hakuna, kwa sababu ni jambo ambalo halikubali badala. Sheria ilisema mwenye kuua ndo auawe. Sasa wewe umeshaua, kisha unasema mimi tajiri, afadhali nitafute mtu tu tabani nimpe mali awache watoto wake matajiri, alafu yeye aje asimame fasi yangu wamuue yeye kwa jina langu. Wakala kama hiyo haipo. Kwa hiyo ndio maana akasema ni kumpa majukumu mtu ambayo wewe unaruhusiwa kuyafanya kwenye haki zinazokubali badala. Ukimwakilisha mtu kwenye mambo yasiyokubali badala, hakuna. Mfano, mimi nimeumwa bwana, kuswali na bwana, uende ukaniswalie kwa jina langu. Swala haikubali niaba, haikubali mtu aje kuswali kwa jina la mtu mwingine. Yaani mtu mwenyewe unaswali kibinafsi wewe mwenyewe, hakuna eti utakuja kumswalia fulani na yeye hayupo au yupo ameshindwa. Hapana. Kwa hiyo hakuna kumwakilisha mtu kumfanyia ibada mwingine ambayo haikubali badala. Wakala ni kwa ibada ambazo zinakubali badala, kumweka mtu akusimamie. Mfano kama vile tumesema hija au zaka, yani unamwachia mtu majukumu akufikishie zaka yako au akutolee zaka. Eba mimi ninasafiri, jisabuni katika mali yangu kiwango fulani, chukueni mnitolee zaka. Inakubali, ni ibada inakubali kuweka yomo niaba. Taibu saum, mtu yuko hai mzima bado, Je, unaweza ukamuweka mtu akakufungia? La, hakuna kumfungia mtu maadama yuko hai au baada ya kufa. Kwenye saumu za faradhi ya Ramadhani hakuna kumfungia mtu. Yaani mtu alikuwa na deni alafu ameshindwa kufunga, ni mzee, tugawe saumu, watoto wa familia wanagawa zile saumu. Hiyo habari hakuna. Yaani nakwambia kama saumu mtu anakuwaga anamfungia mwenzake. Saumu ya faradhi ambayo Mwenyezi Mungu aliifaradhisha, aliiwekea badala yake. Kama mtu hataweza kufunga, Allah akataja kinachofanyiwa, wa ala alladhina yutiqunahu fidia. Allah akasema wale wasioweza kufunga watoe fidia. Kwa hivyo mtu ni mzee sana, hawezi kuswaumu kwa mwiko umri mkubwa, kwa kuwa ameshakuwa tabani kimiaka, eti wanagawa siku zake wajukuu, ndio siku 5 10 eti wanaswaumu. Hiyo hapana, wamtolee fidia, wanunue chakula, watoe wape maskini, Waislamu wanufaike kutokana na kutoweza kufunga kwa yule mzee. Kwa hivyo amekufa, hawezi kufunga. Wala alladhina yutiqunahu, anaingia katika wale hawakuweza kuswaumu. Maadamu hakuweza kuswaumu kwa ajili ya uzee au kwa ajili ya ugonjwa, basi ndugu zake wataebaki zile siku zenye yule hakuweza kuswaumu, wamtolee fidia, chakula cha maskini, kuwalishiza wale mafakiri maskini. Basi taib, man sama mata wa alayhi siyamu sama anhu waliyuhu. Mtume amesema sallallahu alayhi wa alihi wasallama, mtu ambaye atakufa na ana deni ameacha, wale walii wake, ndugu zake, wasimamizi wake wataibaki hai ndio wamfungie. Ni swaumu sio ile ambayo Mwenyezi Mungu aliipa utaratibu wa fulani wa uwezo, kama hakuna iwe hivi. Ni ile swaumu yenye mtu iliwajibika kwake kutokana na sababu fulani fulani. Mfano saumu ya kafara. Saumu ya kafara. Kafara maana yake alilazimika kuswaumu kwa sababu ya makosa aliyoyafanya kwenye saumu yake ya faradhi. Mwezi wa Ramadhani mchana alikutana na mke wake, hukumu yake afunge miezi miwili ya kufatana. Sio saumu ya Ramadhani, ni saumu kafara ya kosa alilolifanya. Ile saumu ilitokana kwa, yani iliwajibika kwake kutokana na kosa fulani au na jambo fulani lenye limelazimika yeye alipe saumu, inakuwa ni deni kwake kama deni la kibinadamu. Hii saumu kule kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu haikuelezwa namna itavyolipwa au namna itavyotekelezwa baada ya kufa kwake, lakini sunna ya Mtume ikasema atayekufa ana deni ndio hilo ndugu zake wamfungie, hiyo wamfungie. Maka alikuwa na mwezi mzima hajamaliza, kwa ile saumu ya kafara wagawe kwa siku 10 hivyo, wamlipie zile siku, au mtu wote katika watu wake amlipie zile siku, kwa sababu hizo hazina fidia. Hizo kulipa ni kuswaumu. Ama saumu ya Ramadhani fidia ipo, Mungu ametaja alipiwe fidia. Ile saumu ya kafara au saumu ya nadhiri, yeye mwenyewe alijiwekea nia kwamba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu akiniwezesha jambo fulani nitafunga wiki mbili. Zile wiki mbili hakuzifunga akafa, ndugu zake wamlipie zile swaumu, kwa sababu hazina badala kule ya kulipiwa. Maadama hazina badala, wao watakuwa manaibu wake kulipa ile swaumu. Kama jinsi angeacha deni la watu, wao wangelipa lile deni na ili watamlipia. Kwa hivyo upande wa kuacha niaba kwenye saumu ya Ramadhani, hapana, tutamlipia fidia kama kawaida inavyosema sheria ya Uislamu. Ama kwenye saumu kama hizi za kafara za nadhiri, hapo tutamlipia. Taib. Kumsimamisha mtu mahala pako kwenye yale ambayo unastahili kuyafanya wewe, katika yale yanayekubali mtu kumsimamia mwingine, ni zile matendo au yani ibada ambazo zinakubali mtu aje kusimama nafasi ya mwingine. Tumesema kama mfano kiswas, hawezi mtu akaja kusimama nafasi ya mtu mwingine, au mtu amefanya had, amefanya kosa, amezini au amefanya kosa lolote linahitajia apigwe adhabu fulani, alafu yeye ajitoe aweke mtu mwingine kusimama nafasi yake, haikubali kwa sababu hukumu pale inamshika yule aliyefanya kile kitendo Ndio achukuliwe adhabu, hakuna niaba pale. Taib. Wengine wakasema maana yake iqamatu shakhsi ghairahu maqama nafsihi fi tasarrufin jaizin ma'lumin, ni mtu kumweka mwingine mahala pake, ndo kuwakilisha, kumweka mwingine mahala pake kwenye kitendo kinachojuzu kisheria na chenye kujulikana. Ukimweka mtu mahala pako kwenye kitendo kisichojulikana haikubaliki. Eh bana, nimekuwakilisha utanifanyiaga mambo yangu yote gani? Lazima ijulikane umemwakilisha kwenye nini, kwa sababu kesho isijaje ugomvi na ubishi, mimi ili sikukuwakilisha kunifanyia. Kwa hivyo inabidi iwe ni jambo lijulikane, umwakilishe kwenye jambo fulani. Eba mimi we ni wakili wangu kwenye mambo jambo fulani, hapo sawa, na kuwakilisha, nenda ukanifungie ndoa. Taibu, ukienda kununua alafu ukasema wewe uliniwakilisha, haisihi, kwa sababu wakala yako ni kufanya jambo fulani lenye kujulikana. Kwa hivyo ni mtu amsimamishe mwingine mahala pake kwenye kitendo ambacho kinajulikana tena kinajuzu kisheria. Tayib. Hukumu ya wakala, wengine wakasema hivyo hivyo, iqamatul ghairi maqama nafsihi fi tasarrufin yamlikuhu mata kana dhalika alghairu yaqilu alaqda, yani ni mtu kumweka mwenzake mahala pake kwenye kitendo ambacho yeye anakimiliki, kwa hivyo anakihamisha kwa mwenzake wakati wowote yule anafahamu na ana busara. Taib, anayewakilishwa hapo wamesema amweke mahala pake mtu, ina maana yule anayewakilishwa awe kwenye sifa zile zile za mwenye kuwakilisha, yaani mwenye kuwakilisha awe ni jaizu tasarruf, awe ni mtu mzima, sheria imemruhusu kufanya kazi, ameshakuwa baligh, sawa, aqil, ana akili, hurun, ni mtu huru, si mtumwa, rashid, ni mtu ana busara, si juhajuha ambaye akili inamtoka wakati fulani fulani. Wakati fulani atakuja kusema mimi sikuwakilisha mtu, sikuwa najua chenye nimefanya. Awe ni mtu mwenye timamu ambaye ameeneza haya masharti mane. Awe ni mtu ana akili timamu, amekwisha baligh, ni mtu huru, halafu ana busara. Kisha na anayewakilishwa na yeye ana hizo hizo sharti, ni mtu ana akili, ni mtu huru, amekwisha baligh, ni mtu yuko timamu. Unamwakilisha mtu kama wewe. Iqamatu shakhsi ghairahu makanahu, unamweka mtu kinyume na wewe fasi yako. E bwana, mimi nimetokewa na dharura, nenda kwa mzee fulani unioweye. Yani umtume mtu mwenye ana ahalia kama zile zako, yuko na qualification kama zile zile zako, sifa zile zile. Usimpe mtu ambaye ana sifa za upungufu alafu baadaye eti ndo anaenda kule eti amemwakilisha mtu fulani. Hapana. Tayib. Hukmuha, hukumu ya jambo hili la mtu kuwakilisha mwingine kwenye mambo fulani ya sheria ni inajuzu, na hata kwenye ndoa pia inajuzu, kwa sababu watu wanahitajia kitendo hiki, lihajati nnasi ilaiha, na haja ya kuwakilishana. Kuna jambo ambalo wewe unatakiwa ulifanye kwa wakati fulani na wewe hauko pale, nani akufanyie? Lazima ule umemwakilisha ndio asimamie. Na hii inakuwa ni bora zaidi kuliko uslubu ambayo tunaitumia leo. Mwenye kuwa yuko South Africa anapiga simu, ndio huyo muozesheni, tunajua ni yeye. Watu wanaozesha sauti hawajui ni fulani. Hii hapana. Leo kuna udanganyifu mwingi, unaweza ukatokea mtu akamwiga fulani sauti, alafu akaja bwana fulani ndio huyu sasa, muozeshe, nakuozesha, umekubali, anakubali na sio yeye. Kumbe Uislamu uliweka njia ambayo haina mashaka. Kwa nini tutafute njia ambayo inatuacha na mashaka? Hivi ule fulani ndio yeye kweli? Ile sauti kweli yake? Kwani tuinge huko? Hatuendi huko, na sisi tuna njia Uislamu umetuwekea. Huu wakili, weka wakili aje aoe ambao umemtuma wewe.
Badala ya kutuletea simu siku ya ndoa, eba ndoa huyu sasa iko hewani, muozesheni. Hiyo hapana, ina mashaka mengi na ina usumbufu mwingi au ina kasoro nyingi ambazo zinaweza zikajitokeza na ikawa sababu ya kuharibu ile ndoa. Kwa hivyo kuwakilisha ndio huko inajuzu, na mtu akawa amesimamia ndoa na ikapita kisheria. Je, lina asili jambo au hapana? Ndiyo, lina asili. Lina asili kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Imethibiti fil hadithi ambayo imepokelewa na Imamu al-Baihaqi kwamba annahu sallallahu alayhi wasallama lamma arada an yatazawaja Umma Habibata binta Abi Sufyan wa kanat muslima wa Abu Sufyan kafiran wa kana an-nabiy wakala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama Amra ibn Umayyah ad-Dumari fatazawajaha lahu min ibni ammiha Khalid ibn Sa'id ibn al-As wa kana muslima. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ilithibiti kwenye hadithi ambaye ameipokea Imamu al-Baihaqi na imekuja na kalamu maneno yani tofauti kuhusu aliyefungisha ndoa na nani au si hivyo. Almuhimu, imethibiti kwamba Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama alipotaka kumuoa Ummu Habiba. Ummu Habiba ni mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallama mwingine, binti ya Abi Sufyan. Abu Sufyani ambaye alikuwa ni adui ladudi wa Mtume, adui mkubwa wa Mtume baina ya Waislamu na makafiri. Vita ziliendelea na Abu Sufyani ndo akiongoza Maka baada ya wale vigogo wakubwa kina Shaiba na Rabia na Abu Jahal kufishwa Maka, majukumu yalikuja kwa Abu Sufyan. Kwa hivyo akawa ni mpinzani wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan. Kwa hivyo Abu Sufyan binti yake alipotaka kuolewa au Mtume alayhi salatu wassalam alipotaka kumuoa huyu mama Ummu Habiba, Mtume alimwakilisha mtu ndiye aende kumuoea. Huyu mama ni katika wale maswahaba wa mwanzo walihama kwa ajili ya usumbufu na maudhi Maka. Wakati Mtume sallallahu alayhi wasallama anaanza dawa Maka, watu walikuwa wanateswa, mnakumbuka, walipigwa, wakateswa, wakaadhibiwa mara ya kwanza mpaka wakashindwa kuvumilia. Na huyu alikuwa yeye na mume wake anaitwa Abdullah ibn Jahsh. Abdullah ibn Jahsh alikuwa Muislamu na ndio alikuwa mume wa Ummu Habiba. Baada ya mateso mengi, ilionekana wameshindwa kuvumilia, wakamuomba Mtume awaruhusu watoke Maka. Wakatoka Maka, safari ya kwanza wakenda Habasha, kwa sababu Mtume aliangalia wapi atawatuma maswahaba, lakini kwa sababu Habasha kulikuwa kiongozi Mnaswara alikuwa anaitwa Ashama. Ashama ndio jina lake, Najashi ni jina la utawala. Kwa hivyo Ashama Najashi huyo wakati huyo alikuwa ni Mkristo au Mnaswara ambaye anaamini vitabu Taurat na Injili, imani sahihi, hakuna mtu anadhulumiwa huko. Mtume alayhi salatu wassalamu akawaagiza kundi la kwanza la maswahaba wakenda kule kwa kukimbia dini yao, kwa kuteswa kwa ajili ya dini yao, wakakimbilia Habasha. Makuraishi wa Maka wakapata habari kwamba kundi limehama, wamekimbia mateso na adhabu, wakaenda Ethiopia. Ndo Habasha ndo Ethiopia leo. Sio lazima ni hapo kwenye pako Ethiopia leo au eneo lote lile kuanzia Bahari Nyekundu mpaka kwenye Ethiopia iko Eritrea yote, zama ile walikuwa wanaita Habasha. Kwa hivyo Wakahamia huko, wakatuma watu na zawadi nyingi sana waende kumpa ule mfalme aruhusu wale watu warudishwe Maka. Akaenda Amr ibn al-As akingali kwenye ukafiri, anaongoza msafara wa watu wa Maka mpaka wakafika kule, wakakutana na Najashi, wakaja kumwambia kuna kundi la wahuni wamehamia hapa kwako, viongozi wetu wameona ujirani wetu usije kuharibika, sisi na nyie tunapeana biashara, sisi tunatoka kule Maka tunaleta na nyie mnatuletea. Sasa isije kuwa uhuni wa wale waliokimbia hapa kwenu wakaja kufanya maasi humu, ikawa sababu uhusiano wetu kuvunjika. Kumbe wametutuma sisi na zawadi hizi ili utupe hao watu turudie nao nyumbani. Najashi mwanzoni watu wake wale kwa zile zawadi dhahabu na nini ziliwavutia, wakakubali, wakasema tumwambie tu mzee atakubali, mwende na watu wenu kwanza, hata hivyo anatuletea vurugu na ghasia hapa. Sasa walivyowaleta ili Najashi achukue maamuzi ya kuwarudisha Maka, wakasimamishwa sehemu. Alikuwa Najashi anapokuja watu wanapiga kama kawaida, kiongozi akija watu wanainama kama kumsalimia. Wale maswahaba wote wakabaki wima, hakuna hata mtu mmoja alifanya hivi, wima. Watu wote watu wa maajabu hawa. Na wale watu wake wakaona ni watu wanaasi, hawatii hata nini. Akawauliza, kwa nini nyie hamkufanya kama walivyofanya wengine? Ati alitukataza mtume wetu kumuinamia yoyote isipokuwa Allah. Akamwambia, mtume gani huyo? Huyo ni mtume gani? Ma hadha rasul, ni mtume gani huyo? Wame mtume wa Mwenyezi Mungu ambaye Allah alimtuma awatoe watu katika ujinga na upotevu wapeleke kwenye nuru na mwangaza. Amekuja anatuamrisha hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Akasikia yale ambayo yule anamwambia yanakwenda sambamba na yale anayeamini yeye. Akamuuliza, kwani huyo mtume wenu alitumwa tu yani hivyo tu, hana ushahidi wowote wa kuja kuonesha kwamba yeye ni mtume? Wakamwambia kitabu cha Mungu Qur'an, Mwenyezi Mungu alimteremshia Qur'an, nisomeeni nisikie. Jaafar ibn Abdullah ibn Abi Talib akamsomea suratu Maryam, akasoma mpaka akaeleza zile aya kuhusu Nabii Isa alayhi salam. Kila akisoma aya Najashi machozi yanamwagika, mpaka akamwambia ishia hapo. Akamwambia sikilizeni mwe, hata mniletee mlima wa dhahabu siwezi kuwapa mtu mmoja mwao, rudieni. Akawaswaga, ikabidi wale watu wabakie pale Habasha. Kule Maka vite mateso, wale walivyorudi kule, yani wakaanza sasa kukomaza adhabu kwa wale watu wanyonge wasiokuwa na uwezo, wakawachapa wakawatesa kwa hasira ya kufukuzwa na kukataliwa zawadi zao. Kundi la pili kubwa kuliko ile la kwanza, karibu watu 70 na lenyewe likaona bana, hapa si petu, wakakimbia na wao wakawafuata wenzao. Kwa hivyo wakabaki huko Habasha muda wote pale mtume alikuwa Maka, walibakia kule Habasha kwa kuogopa kurudi Maka kwa kuchelea kuadhibiwa na kuteswa. Katika wale waliokimbia yuko Abdullah ibn Jahsh, alikuwa mume wa Ummu Habiba, na Ummu Habiba alimkimbia baba yake, baba yake ni Abu Sufyan, na ndio kigogo wa makafiri. Huyu amemwamini mtume kama gisi mume wake, akaenda naye. Walipofika kule, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndivyo mipango yake. Ule Abdullah ibn Jahshi akapata mtihani, akaupenda Ukristo, unaswara, akapenda unaswara, fatanaswara waliyadhu billah, akawa mnaswara, akaacha Uislamu. Alivyoacha Uislamu, huyu mwanamke akakataa kubaki na mwanamume kafiri, akamkimbia yule mume mkafiri, akawa pekee. Na wakati huyo Ikawa imetazama, nimekufikia zama Najashi kiongozi amekuwa Muislamu, alikubali Uislamu Najashi radhiyallahu anhu, alikubali Uislamu akawa Muislamu kiongozi. Kwa hivyo akawa fi jiwari Najashi, umama akawa chini ya usimamizi wa Najashi, akamkimbia ule mume wake Abdullah ibn Jahsh. Inasemekana anaweza kuwa alirudia Maka au alikufa, almuhimu aliritadi. Alivyoritadi yule mama akabaki mwenyewe, la haula laha wala quwa, yuko ugenini tena mume ameritadi. Kwa hivyo inabidi apewe sapoti yule mama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, zikawa zimefikia siku zake au zile zama alishahamia Madina, na wao wamebakia kule Habasha. Mwenyezi Mungu akamjalia akahamia Madina. Alipohamia Madina, na zikaja habari za Najashi kuwa Muislamu, na ule mama akaendelea kubaki peke yake. Mtume alayhi salatu wassalam akahisi hatari kwa ule mwanamke. Kumbe acha atoe mifano sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, Mtume wanawake wengi aliwaoa, watu hawajui kwa sababu gani. Wala Mtume hajaoa eti kwa ajili ya matamanivu mengi, hapana. Lakini ukiangalia hikma ya Mtume kuoa ilikuwa ni kutuonyesha sisi njia na utaratibu na mfumo. Mtume alayhi salatu wassalam yuko Madina, akaomba yule mama Mtume amuoe, kwa sababu akibaki bila mume na mume wake ameritadi na ule akamkataa kafiri, kubaki katika hali kama hiyo ni kumvunja nguvu, kumkata moyo. Kumbe acha Mtume atoe mfano, aonyeshe maswahaba kwamba mtu kama anasapotiwa. Ndio Mtume alayhi salatu wassalamu akaomba posa kwa mama huyu Ummu Habiba. Mtume alayhi salatu wassalamu akamuoa Ummu Habiba ikiwa Habasha, na Mtume yuko Madina. Taib, ule mama kule hana, yani ni mama, wali wake atakuwa nani? Inasemekana hapo kuna rai mbili. Kuna wale wanasema wali wake alikuwa ni Najashi, kiongozi wa Habasha, ndiye alisimamia kumwozesha yule mama kama kiongozi wa hapo, akatoa amri au idhini kumuoea, kumwozesha yule mama. Taib. Wengine akasema hapana, yule mama kule alikuwa na mtoto wa baba yake mdogo, alikuwa anaishi kule, anaitwa Said ibn al-As, na yeye alikuwa amekimbia mwa wale waliokimbia. Mtoto wa baba yake mdogo ndiye alikuwa wali wa ndoa, lakini Najashi Mtume alimwakilisha amuoee. Hiyo ni riwaya imekuja katika yani kitabu cha Baihaqi. Taib, hapa kwenye kitabu mwandishi akasema Mtume alayhi salatu wassalam alimwakilisha sahaba anaitwa Amru ibn Umayya ad-Dumari. Amru ibn Umayya ad-Dumari, yeye ndiye aende kuoa kwa niaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, na akawa wali wa ndoa ni Said ibn al-As, kaka kwa baba mdogo wa yule dada au wa yule mama. Kwa hiyo ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam amewakilisha mtu kufunga ndoa, ikawa ni dalili kwamba hili jambo linajuzu, kwamba mtu anaweza akawakilisha mtu akafunga ndoa kwa jina lake au kwa niaba yake. Kwa hivyo hili pia hadithi inaonyesha umuhimu wa kuangalia wanawake ambao wametokewa na uzito kama huyo au wamepatwa na ujane katika Uislamu, wamefiliwa na waume, watu wasiwaachi, wajaribu kustiri ule upungufu umetokea kwa ajili ya kuihami dini. Wakati ule wa Mtume Muhammad sallama, kama ingekuwa watu tunapuuzana tulivyo leo, watu wengi wangeogopa kwenda kupigana vita. Mtu ana watoto wane watano, akienda kupigana kule akifa, watoto wake nani atawalea? Si ndivyo?
Lakini maswahaba hawakuwa na hofu kwa sababu anajua nikifa ndugu zangu watamuoa mke wangu na watalea watoto wangu. Hivyo ilikuwa maswahaba wengi waliwaoa wake wa ndugu zao wamefia vitani. Na hii ilikuwa ni kusapoti jamii, kuisapoti jamii ili wale watoto wapate malezi, wapate na wao usimamizi katika malezi yao. Na hilo Mtume alayhi salatu wassalamu pia alilionyesha mfano kwa Abu Salama. Abu Salama alipofariki alikuwa na watoto 10. Mke wake Ummu Salama alikuwa na watoto 10. Mtume alayhi salatu wassalamu akamuoa. Billahi alaykum, naambieni, yani mtu anaenda kumuoa mama, ni mama lina watoto 10, ni mapenzi? Yake mtu kama akitaka mapenzi atamuoa mtu hana watoto, hana hata mtoto mmoja, wawili, watatu, hana. Lakini mtoto ana mzigo watoto 10. Yaani mwanamke ana mzigo wa watoto 10. Halafu eti ni mapenzi sana alikuwa na la. Mtume alayhi salatu wassalam lengo kubwa nini? Takhfif wat'at almaisha anha, kuondoa uzito wa maisha kwa ule mama na kuweka malezi kwa wale watoto. Alikuwa na mabinti, alikuwa na vijana. Kwa nini asiende kwa watoto wake? Akaenda kumwoa mama. Kwa nini? Ndio atapata fursa ya wale watoto kuwa watoto kwake, ili awalee na wao wamuhisi kama mzazi. Lakini leo hii sunna haipo hata kidogo. Anafariki fulani, e bwana, miaka 30 mke yuko hapo hapo tu, ndio Waislamu ndio wao wanapita hivyo. Ya akhi jamani, hii sio kweli, sio yale maadili walikuwa nayo maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwelekeo ni kutaka watu wajenge umma, wajenge jamii, kwenda tunajengana. Lakini leo tamaa ya maisha yenye iko leo, hawa wake zetu na nini, itakuwa tabu kubwa sana. Ndio inakuwa mtu anaweza kuwa mjane miaka 20 30 yuko hapo, na hali wako Waislamu ambao wanaweza wakamstiri na hilo jambo halifanyiki. Ala kuli hali, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anafanya, anaoa kwa hikma kama hizo, kutaka kuwalea hao watu, au pana ugomvi unaona, au pana uhusiano si mzuri baina yake na kabila fulani. Kwa hiyo binti yao akiwa Muislamu, Mtume anamuoa ili apunguze uadui kwa wale watu. Watakuwa ule ni mkwe wetu. Baadhi ya mambo mengine wanatuliza. Umeshaona? Kwa hivyo ndivyo ilikuwa wake wengi wa Mtume walikuwa kwa hikma nyingi kama hizo. Hiyo hadithi ni dalili kwamba inajuzu kuwakilisha wakati wa kufunga ndoa. Taib, sigha, tamko la kuoa wakati itakuwaje? Tamko la kuoa, mtu ni wakili, atasemaje? Au wali ndio amekuwa wakili, atamuozesha yule mtu aje? Sawa, atasema hivi, Yesu amewakilishwa. Mwenye kuoa tuseme ni Ali, sawa, na huyu wakili ni Hassan, na wali wa ndoa ni Abdullah. Umesikia? Wali wa ndoa ni Abdullah ambaye ametokewa na udhuru, hayuko. Akaacha anamwambia Hassan, Bwana Hasani, utaniozeshea mtoto wangu, wewe na kuwakilisha kufungisha ndoa ya binti yangu. Kwa hiyo Hasani atasema mimi Hassan, wakili wa Abdillahi, mimi Hassan wakili wa Abdillahi, mzazi wa binti fulani, anakuoza Bwana Ali binti yake fulani. Umekubali? Nimekubali. Umesikia? Mimi Hasani wakili wa Abdillahi mzazi wa binti fulani. Abdillahi anakuoza kwa sababu mimi ni wakili, tunafikisha binti yake fulani, Kwa mahari mlikubaliana, Bwana Ali, nakubali. Umesikia? Kwa hivyo hii ndio sigha wakili ataitamka kwa watu kwa kumuozesha yule aliyewakilishwa kumuozesha mbele ya watu. Mimi Hassan, wakili wa Abdillahi, mzazi wa Maryam, mfano Bwana Ali anakuoza Abdillahi binti yake Maryam kwa mahari ulioitoa kadhaa, umekubali? Ndiyo, nimekubali. Hata sema mimi nakuoza, kwa kuwa yeye ni wakili, anamwakilisha yule. Taib, mwenye kuoa akiwa ni wakili, amekuja anamwakilisha baba harusi, amemtuma, atasema hivi, mwenye kuoa ndo awe Hassan, aliyemwakilisha ndiye Abdillahi. Atasema hivi, mimi Hassan wakili wa Abdillahi, anakubali bwana Abdillahi kufunga ndoa na binti fulani kwa mahari aliyoitoa. Yeye wakili amefikisha ujumbe aliyowakilishwa kwa sura kama hii. Kwa hivyo ndoa inakuwa imetimia kwa jina la ule amewakilishwa, na hapo ni wazi na watu wanaona na hakuna mashaka. Inakuwa ni bora zaidi kuliko kuleta masimu, sijui anasema ndio huyu mumuozeshe, na hii ina mashaka makubwa ambayo pengine kesho akaja akakataa, mimi sio mimi, sijui aliyeoa, ikawa usumbufu. Hadithi ya pili ambayo inaonyesha kukubalika uwakala kwenye ndoa ni hadithi ya kumwakilisha Mtume sallallahu alaihi wasallama sahaba anaitwa Abu Rafi. Abu Rafi wakati wa kumuoza au wa kumuoa Maimuna bintul Harith al-Hilaliya. Wakati Mtume alimuoa Bi Maimuna ilikuwa ni mwaka wa 6 baada ya Mtume kuhamia Madina, ndio alimuoa Maimuna. Na hiyo hadi harusi ya huyo Ummu Habiba ilikuwa mwaka wa 7 baada ya Mtume kuhamia Madina, au anasema wa 6 au wa 5, wana mashaka. Kwa hivyo Mtume alipokuja kufanya umra baada ya kuwa aliziwiliwa, ndio alimuoa huyu Maimuna, na alikuwa amekusudia pale Maka afanye walima, lakini Makuraishi wakamkataza asifanye walima Maka. Wakamwambia muda wako tulikupa wa Maka unaisha, toka. Mtume baada ya ndoa akatoka na mke wake akaenda sehemu inaitwa Saraf, ndio kwenye akaenda kufanyia walima yake. Hapo ilikuwa kabla ya ufunguzi wa mji wa Maka. Kwa hivyo na hii ni dalili kwamba mtu anaweza akawakilisha kwenye ndoa, mtu kumfanyia kuoa au kuozesha akawa wali amewakilisha mtu. Taib, kwa zile sifa zetu tulisema za kuwakilisha. Faida za wakala nini? Ni kumsimamia mtu kwenye kitu wakati hayuko. Mbili, shida za Waislamu, mtu anaweza kuwa yuko na shida au uzito fulani, mwingine akamsaidia katika mambo ambayo anaweza kuyabeba yeye. Kuna masaili zingine waliingilia wanavyuoni wakasema wakili anaweza akawa wakili tu bila kuwekewa kitu maalum, alwakilu almutlaq, yani mimi nimekuwakilisha, nenda ukanioe. Sasa yeye au kumwambia kanioe Zainab au Mariam, yani mimi nasafiri, utaniowea. Ule wakili akatafuta mchumba yeye akampenda, kisha akamuoa kwa jina lako, inasihi au haisihi? Wakati wewe umemwambia ni wewe, lakini sasa haukumpa, haukupresize nani akuoe, yeye akachagua mwenye atakuoea yeye. Wakasema haijuzu kwa sababu watu wanatofautiana kupenda. Anaweza kuwa mwenye amependa yeye akawa ule mwenye wamemuoea hampendi. Kwa hiyo tukisema kwamba inajuzu itakuwa tunamlazimisha kitu chenye hataki. Wengine wakasema hapana, inajuzu, lakini inabidi yule ampasishe kwamba umeshanipatia mchumba, umenioea, hauna shida. Akipasisha inaswihi na inakuwa ni kama majukumu yale yale. Mtu ameenda amekununulia gari kisha amekwambia ukaipenda, inapita hivyo. Lakini hili jambo ikiwa litafunguliwa, mtu akaenda akamuoea mtu naye hajui, alafu baadaye ule akakataa, jamaa mimi simtaki, ule mwanamke aende wapi? Eh? Yule ameshamkataa, mimi simtaki, aende wapi? Kumbe ile ya kusema kwamba tukataa hilo inakuwa na nguvu zaidi kuliko kukubalisha, alafu ule akikataa mwanamke akose kwenye ataenda. Inakuwa mtu wakili akiwakilishwa awakilishwe kwenye mtu maalumu ambaye atakuja kumuoa, ambao ndio chaguo la yule wakili, mwakilishi wako, yule ambaye aliyokuwakilisha. Usiende ukaoe mwanamke mwenye yeye hamtaki, alafu baadaye akabakia hewani, si wewe wakili hautamchukua na yeye ameshaolewa. Na baada ya masala kuna kuja masala nyingine, mara nyingi wanaiongelea mafukaha, alkafaatu fi nikah au fi zawaji, ulingano kwenye masuala ya kuoana, usawa. Hii masala wengi wakasema si masala kama inachukuliwa kama sharti ili ndoa iswihi, lakini ni sharti au ni kigezo cha kutaka ndoa iwe na amani. Mathalan, mwanamume na mwanamke wana tofauti kubwa sana kihali. Fanya kama kijana hali yake ni ya chini sana kimaisha, na mwanamke hali yake ni ya juu sana kimaisha. Hawa watu wakiwa na ndoa, wakifunga ndoa, jamani, hii ndoa itakuwa kudumu kwake ni vigumu, kwa sababu ule mwanamke siku zote ataishi anahisi ule kama mtumishi wake, na ule mwanamume hata muamrisha kitu amsikie, atakuwa na mwisho kama ni mtu tu hivyo. Au kijana, yani yeye ni mtu wa kawaida chini, ule mwanamke tajiri sana, kwao matajiri. Sasa yeye akaenda kumlaghai yule mwanamke akakubali kumuoa. Je, hii ndoa ikiwa kweli ile arijalu qawwamuna ala nisa itakuwa kweli au mwanamke atabakiaga ndio iko juu ya mwanamume? Swala kama hili wakasema hii ni masala zinazungumzwa kuhusu ndoa kudumu, kuendelea kuwa, kwa sababu hata inaweza ikafungwa ndoa ikashindikana kuwepo, kwa sababu mwanamke anataka awe juu ya mwanamke ya mwanaume, yeye iko juu yake kihali, kiujuzi, hivyo taaluma, na mwanaume ni mtu wa kawaida, atafanywa mtumishi tu hivyo. Kwa hivyo maadama ni hivyo, hawalingani, hakuna kuoana kwa sura kama hiyo. Ukweli wa mambo, ndugu zangu Waislamu, kuna sifa fulani sheria ya Uislamu ilizitaja, watu wakitofautiana kwazo, ndoa hiyo isiwi. Mwanamke ana haki ya kutokuwa pamoja na huyo mwanaume. Mfano, mwanaume ni mtumwa, we mwanaume uko mtumwa, mwanamke yuko huru kwenda kumwoa mtu huru, mtumwa. Yaani mtumwa amuoe mtu huru, yaani haitakuwa hiyo ndoa. Itakuwaje? Kila siku atafanywa kama mtumishi. Au kule katika ndoa zile ziliharamishwa tulitaja, Mtumwa wa kike si Muislamu, mtumwa na si Muislamu, yani anakuwa na kasoro mbili. Kwanza sio mtu huru, halafu pia sio Muislamu. Muislamu unaenda kumuoa, Muislamu amekuruhusu kwamba ukitaka kumuoa kijakazi muoe kijakazi Muislamu, usiende kumuoa kijakazi mwenye sio Muislamu. Sifa kama hizi zenye ziko na uzito fulani, kweli watu wasiwi katika hali tofauti. Mathalan, mwanamume ni huru, mwanamke ni mtumwa. Inajuzu ndoa, lakini watoto wake wote wataenda kwenye utumwa. Vipi we mwanaume ukamwoa mwanamke mwenye ni mtumwa fasi, wale watoto wanayewazaa wanakuwa kwenye miliki ya ule mwenye anamiliki ule mwanamke? Hautapenda. Ndio maana hauwezi kumwoa mwanamke kwa sababu ya hiyo daraja yeko yemo. Na kinyume yake pia, we mwanaume ni mtumwa, ye mwanamke yuko huru, vipi atakuwa na mwanaume mtumwa? Ndio maana Barira alimkataa mume wake mbele ya Mtume na Mtume hakumlazimisha. Sifa kama hizi wakizieleza zinakubalika, lakini kuna sifa mfano nasab, nasaba, huyu yuko kwenye ukoo fulani unajulikana, ukoo wa kitajiri, na huyu ni ukoo wa kimaskini na nini. Je, wakifungisha ndoa hawa watu wawili aje? Inawezekana? Baadhi wakasema haiwezekani kwa sababu ya kutofautiana hiyo hali. Lakini ukweli wa mambo, ndugu zangu, Muislamu yoyote yuko sawa na ndugu yake Muislamu, hata kama mafukaha walielezea hizi masala kwa kutaka, malengo yao ilikuwa ni kuepusha mizozo. Na hii pia ni fundisho kwa vijana wetu. Kijana, usitafuti kwenda kutafuta posa sehemu ambao unahisi kama hawa wako juu yako hali, pengine ikawa sababu wewe kukabaki kila siku watake kupeleka jinsi wanavyotaka wao. Kumbe utafute posa ambapo sehemu ambapo kuna usawa. Wakaja kuelezea rangi, akiwa mtu ni Mwarabu na mwingine ni Zinji, yaani kama sisi hivi wa Afrika. Vipi? Ukweli wa mambo, ndoa ni sahihi, isipokuwa kama itakuwa wataweka hizo tofauti baina yao kutokana kama labda ni aibu kifamilia kwa hayo mambo, lakini kisheria Muislamu ni ndugu yake Muislamu, kwa sababu mtu anasema almuslimu akhul muslim, Muislamu ni ndugu wa Muislamu. Hapa hakutofautisha rangi au kabila, hakutofautisha. Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo vimo vitabu vya fiqh, wameenda wanavitaja watu wakitofautiana rangi, huyu akiwa ni kabila ya Kikuraishi na huyu ni mtu mwingine, hawasiozeshani. Haya yote ni ijtihada, walienda wanasema wanavyoni kwamba kuwa na ushahidi kamili kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwenye masala hizi hakuna. Kilichopokelewa ndani ya Qur'ani ni kwamba Waislamu wote ni ndugu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna ikhwa, wandugu Waislamu wote, waumini wote ni ndugu. Kisha Mungu asema fankihu ma taba lakum minan nisa, oweni wale mtaefurahishiwa, mtafurahika nao kwa kuwapenda miongoni mwa wanawake. Allah hakusema wawe ni katika rangi zenu kabila, wale mtawapenda. Kwa hivyo ikaja aya imeacha wazi. Tayib, Allah sema uhilla lakum ma waraa dhalikum, kinyume na wale walioharamishwa kuolewa wasiokuwa wale Mungu amekuhalalishieni, yani mlango uko wazi. Sasa haya masharti ya kuja kubanisha kwamba mtu akiwa ni Mwarabu asiolewi na mtu Zinji au mtu akiwa hivi, hayo masharti yote ni masharti ambayo hayana ushahidi tosha kwamba dini imesimamia kwenye mambo kama haya. Lakini familia kwao kwa wao wakiyaweka kama masharti, wakamuoesha binti yao baadhi yao, mfano ni masharti mfamilia, alafu mmoja katika mawalii akaja akamuoesha, mawalii wengine wakakataa na wakawa wamelingana. Mathalan, mfano ni wakaka wote wamelingana, baba hayupo, Mmoja katika wakaka akamuozesha dada yao, mawali wengine wakakataa ile ndoa, haipo. Tunaelewana? Haipo kwa sababu kuikubali itapelekea mchaniko katika ile familia, itapelekea mzozo katika ile familia. Yaani kuweka hicho kitu kama masharti sio jambo ambalo ni amru, ni itibari kisheria kwamba ni hilo jambo sheria imeliwekea mkazo. Hapana, lakini ni kutaka ule usalama wa ndoa. Ndoa itapofungwa pawepo usalama baada ya ule mwenye kuoa aweze kuishi salama, aende kwa wakwe zake wampokee na wao waje kwake awapokee. Pawepo kukubaliana. Pawepo kukubaliana ndio itapelekea ndoa ile kuendelea. Lakini ikiwa hakuna kukubaliana, baadhi ya mawali wamekataa hiyo ndoa, mwanamke akasema tu naolewa, patakuwa matatizo. Hii ndoa itakuwa na matatizo, itawatenganisha watu, na kutengana kwa watu ni madhara katika dini. Kwa hivyo vigezo kama hivi makusudio yake ni kama hayo. Lakini Waislamu wote ni ndugu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka kwamba ni lazima Mwarabu aolewe na Mwarabu peke yake, au na Mkuraishi lazima tu awe Makuraishi. Hapana. Lakini vitabu yale imesema ni katika kuondoa ile mizozo ambayo inaweza kutokea baina ya watu katika maisha yao. Wallahu aalam. Akipatikana mtu ni mcha Mungu, mwenye tabia nzuri, mwenye dini, hata kama akiwa ni tofauti rangi na mwenye kuolewa, hakuna shida, ndoa inasihi maadama wale mawali watakubali kumuozesha. Naam. Ama vilipokelewa kuhusu hilo, athari mbalimbali zinanasibishwa kwa baadhi ya maswahaba na nini, nyingi yazo zina udhaifu kwa kutegemewa, kwamba kuzitegemea zinakuwa hazitegemewi kwa sababu zinakuja kupingana na msingi unaoeleweka kwenye dini kwamba Waislamu ni ndugu baina yao. Muda inshallah kuna bakia kuwekeana masharti. Kuwekeana masharti nalo pia tulipitie haraka haraka. Kuwekeana masharti katika kuoa, ashurutu fi nikah, kuwekeana masharti wakati wa kuoa au fi zawaji, ni mtu anakuja kuoa kwa masharti fulani wanayemwekea. Mfano masharti, kuna masharti ambayo yanakubalika na kuna masharti kisheria hayakubaliki. Yakiwa ni masharti yanayekubalika, yanakuja hayaji kuvunja malengo ya ndoa, yale masharti yanajuzu. Lakini masharti hayakubaliki, ambayo masharti ambayo hayavunji makusudio ya ndoa yanakubalika, lakini akiwa masharti yanavunja makusudio ya ndoa au masharti hayakubaliki. Mfano kama mtu anasema unamuoa binti yetu lakini hamtakaa naye nyumba moja, hii sharti haina maana na hiyo sharti haikubaliwi.